Haleluya. Kwa nini ninakuambia kitu gani ulichowekeza? Wengi hapa hatujui tunakuja kufanya nini. Eti nikiwauliza mmekuja kufanya nini, utaniambia nimekuja kuomba, nimekuja kusali, nimekuja kumsikiliza Mungu. Nilikuwa naumwa, sasa nimekuja sasa nipata hata dozi au nipata faraja. Nimesema hivi, kuna vitu unavyoweza kuvitumia, pesa, mali, nguvu, muda, kama uwekezaji wako mzuri, ili usipate faida, usipate hasara. Nataka nimzungumzie Daudi kidogo. Nguvu ya Daudi aliyokuwa nayo katika ujana wake na ujasiri aliyokuwa nao wakati akikabiliana na Goliati haikuwa kwa sababu tu alijua uweza wa jina la Bwana wa majeshi. Hapana, kwa sababu alifanya mazoezi akiwa bado mdogo huko machungani. Baba yake alimtuma kuchunga kondoo za baba yake, na huko alikutana na mambo magumu. Alikutana na dubu akakabiliana naye, alikutana na simba akakabiliana naye, jua lake, mvua yake, njaa yake, kuchomwa miba yake. Kwa hivyo alikuwa amefanya mazoezi. Hayo mazoezi ndiyo yaliyokuja kumpa uzoefu wa kuweza kukabiliana na jitu kubwa, jaribu kubwa, mambo magumu makubwa. Ayayayaya. Kama hujapitia kwenye mambo magumu, huwezi kupata uzoefu. Hata wawekezaji unaowasikia wamekutana na shida nyingi mpaka wakawa na akili ya kuja kutafuta ili wawekeze mitaji yao izalishe faida. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alifanya mazoezi, akapambana na dubu, simba, na alijua jinsi ile ile alivyokabiliana na dubu na simba, ndio uzoefu ule ule atakaoutumia kukabiliana na jitu kubwa. Na wewe katika hayo uliyoyapitia ni uzoefu utakao kufanya ukabiliane na mambo makubwa. Kuna msemo unasema hivi, ukiona nyani mzee bado anaishi, amekwepa mishale mingi. Nini mishale? Ehe. Ile inatufundisha kwamba kumbe kuna mazoezi kwenye maisha, na lazima kila mtu apitie mazoezi hayo. Unajaribiwa, unapimwa ili ithibitike au idhihirike kwamba unaweza. Haleluya. Daudi hakubakia kuamini juu ya Mungu aliye naye. Unajua tofauti ya kumwamini Mungu uliye naye na pia kuwa na uzoefu wa vita kwenye maisha yako. Daudi hakusema mimi nina Mungu anaitwa Bwana wa majeshi. Yeye alijua tayari nilishajaribiwa kufanya vita, kupigana vita. Alianza vita na madubu na masimba, akaja kukutana na vita na watu. Haleluya. Daudi alimtangazia Goliati neno moja, akasema tena kwa sauti ya juu, mambo aliyoyaamini aliyoyaishi, aliyoyashiriki. Unajua kuna watu hapa akipata changamoto ndogo anakufa. Kuna watu humu tumewapoteza. Wakipata changamoto ndogo wanakufa, tunawapoteza. Kumbe unatakiwa uwe na ujasiri wa uzoefu wa yaliyopita. Hata kuugua ukiwa bado mdogo, angalia mtoto, hawa watoto tunaowazaa, kanaanza kanaugua, kanakuwa hivyo hivyo, kanaugua, kanakuwa, kanakuwa, kanakuwa. Huo ni uzoefu ambao utakuwa nao ili uwe na ujasiri utakapougua ukubwani, usije ukazimia. Neno la Mungu linasema mtu akizimia wakati wa shida au wakati wa taabu, nguvu zake zikachache au zichache. Zinakuwa chache kwa sababu hachukui uzoefu kwamba zamani nilikuwa naumwa, mimi na uzoefu wa kuugua nikiwa bado mdogo. Halafu cha kushangaza, hakuna aliyekuwa ananipeleka dispensary. Niko hivi, unaambiwa nenda dispensary mwenyewe, unaenda unatapika barabarani mpaka unafika dispensary. Ukifika tu harufu ya madawa tu yenyewe inakulevya, unaanza kutapika. Wakikuchoma sindano, ukija kufika nyumbani unatapika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukikua unakumbuka kwamba zamani nilikuwa naumwa, si ni kweli? Au kuna mtu akumbuke kama alikuwa anauguaga akiwa mdogo? Mungu anaruhusu mambo fulani fulani tu yapitie ili kujenga uzoefu na ujasiri tutakapokutana na mambo mazito huko mbele. Ni kweli au sio kweli? Tunamuona Daudi alimtangazia adui yake Goliati mambo aliyoyaishi, aliyoyaamini, aliyoyapitia. Tena alitumia sauti kubwa ya juu. Mara nyingi tunapokutana na majaribu au mambo magumu au mambo mazito au changamoto, huwa tunaomba kwa sauti kubwa. Lakini hiyo sauti tulionayo husababisha mashaka. Maana yake tunapokuwa tumefika kwenye jaribu, tunaanza kupiga kelele, kuomba kwa sauti ili kumtisha huyo adui aliyesababisha hayo majaribu. Lakini tunasikia sauti ya mashaka. Hivi kweli nitapona? Inakuja. Mwaka huu nitamaliza. Hamjawahi kusikia sauti inakwambia hivi mwaka huu kweli nitamaliza? Mimi tarehe 1 tulimaliza ibada hapa, nikasema ngoja nikamsalimie mzee, maana nilikuwa nimepitisha kama miezi mitatu sijaenda. Nikaliwasha gari saa 7. Saa 9 nimeshafika kijijini. Karibu nafikia kwa mama yangu marehemu pale. Mawe mvua ilikuwa imenyesha, yamebaki yamechongoka chongoka, na mimi kasi yangu kama gari ya jeshi, nikaenda nikakita kwenye sampo ya gearbox. Nikatembea nalo, sikuangalia mimi, nilijua nzima tu. Kumbe imetoboka katundu kadogo tu. Gearbox karasche. Gari lilipofika kilimani hivi aliendi. Hii gari imekuwaje? Kuchungulia chini na washa tochi, oili inamwagika. Bwana Yesu asifiwe. Mfukoni nina shilingi 100,000. Lakini kwa siku hiyo nilitumia shilingi 600,000 kwa siku. Alafu kitu cha ajabu, wakati mimi napata shida hiyo, sikujua kama kuna mtu anaweza kunitumia shilingi 500,000. Sikujua. Bwana Yesu asifiwe.
Gari tukakokota likafika. Tulipoliweka tu hapo, alikutoka tena likaganda. Bwana Yesu asifiwe. Nikaa najiuliza, tulisema mwaka huu ni mwaka wa kula mema ya nchi. Haya ndio mema ya nchi naanza kukutana nayo, 600,000 zangu zinaondoka. Na si 600,000 tu, ilienda milioni. Lakini nilipata pesa hiyo kwa njia ambayo mimi sikutarajia. Kwa hivyo unapokutana na changamoto kwenye maisha yako, usiangalie tatizo, angalia uzoefu wa maisha uliopitia huko nyuma, uliwezaje kufika hapa ulipo. Watu huwa waangalii hicho. Anaposikia matatizo au anapoona magumu, sasa yeye ni kulalamika, kulia, sasa baba ameniacha, mimi nakaribia kufa. Ukisema unakaribia kufa, unakufa kweli, maana sauti za mashaka zinaingia. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini ulichokiwekeza sasa ili kiamue mwisho wako mwema? Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunatakiwa kutangaza ushindi katika majira kama haya, kama tulivyotangaza ushindi kipindi cha korona, na vipindi vyote lazima tutangaze ushindi. Hatuwezi kusalimu amri juu ya jambo lolote lililo kinyume na maisha yetu, lililo kinyume na huduma hii, lazima tutangaze kinyume. Kwa njia hiyo tunaweza kushinda mashaka ya yale tunayoyasikia, ya yale yanayotujilia. Mwambie adui, imeandikwa. Shetani ndiye anaambiwa taja neno kwa imani. Sema mimi ni mzima, mimi sitakufa. Watakufa waliokusudiwa, sio mimi. Pengine walikuwa wana gesi kwamba na Mwemezi hawemo safari hii, hayumo, na wewe hautakuwemo, na hata mtoto wako asiwemo, hata watoto wako wasiwemo. Biashara za wengine zikufe, ya kwako isiwe miongoni mwa zile zinazokufa. Unatangaza ushindi, unamwambia shetani imeandikwa, ili uyashinde mashaka ambayo yanakuonyesha kwamba Mungu amekuacha. Kuna nyimbo nyingi sana hapa wanaimba, Baba yangu mbona umeniacha, usinipite Mwokozi. Mimi wimbo huo msiniimbishage. Hata siku moja Mungu hajawahi kumpita mtoto wake, wala kumwacha kabisa, wala kumpungukia hata siku hii. Yaani wewe Mungu akikupita siku moja huu, haya, unakwisha. Sisi hatukwishi kwa sababu tunaye na tunaendelea kuamini kwamba tunaye. Haleluya. Taja neno la imani. Taja neno la imani. Ukisimamia hayo, maombi yako yatakuwa effective, yatakuwa na tija. Kama una neno la kumwambia adui yako huyu anayesababisha mashaka juu ya yale unayokutana nayo, na kama una neno la imani la kusema juu ya tatizo lako, maombi yako hayawezi kujibiwa. Na leo maombi yako yatajibiwa. Leo maombi yako yatajibiwa. Uzoefu aliyokuwa nao Daudi ulikuwa ni uzoefu wa imani aliyokuwa nayo, ukampa nguvu ya kuvuka hatua nyingine ya kupokea ushindi. Na wewe pia sema, na mimi pia nitatumia imani yangu inipe nguvu kuvuka hatua nyingine ya kupokea mambo makubwa katika kiwango kikubwa. Ayayayaya. Sijui mnanielewa. Unajua, ngoja nikwambie, kama hujamjua Mungu utalia, lakini kama umekwisha mjua Mungu hutakiwi kulia. Unatakiwa kuwa na uzoefu wa imani.
Kutembea juu ya imani ili ikupe nguvu ya kupokea mambo makubwa sana katika kiwango kikubwa. Ayayayaya. Usiwe na utegemezi wa mtu. Na mara nyingi mimi nimekuwa nikiwaambia, mimi ni baba yenu, si ni kweli eh? Ila msiweke tegemeo kwangu. Msiweke tegemeo. Mimi mara nyingi unaweza ukapiga simu ukadhani pengine sikujali. Nitakuuliza, una shida gani? Oh baba, Mbona tatizo dogo hilo? Niombe, niombe. Tayari pokea uzima. Nasema mbona baba aniombei? Unataka mimi nikuombeeje? Kwa mfano wewe unaamini nini? Tamka neno. Neno lipi? Wewe huna neno la kujinenea wewe, kwa sababu huna neno la imani wala kumwambia adui aliyesababisha huo wasiwasi ulionao. Kuanzia leo ukomae. Ufanyeje? Ukue, ukomae. Uwe na maneno ya imani ya kusemea matatizo yako. Amen. Sijui mnanielewa au mtasema naanza kuwaponda. Tusiweke tegemeo kwa mtu. Watu wapo ili watuombee, lakini tusiweke tegemeo, ila tujue kwamba tunalo neno la kuiambia matatizo. Kuna neno la kuambia matatizo yako, kuna neno la imani la kushughulikia tatizo lako. Ndio maana unatakiwa uwe na neno la Mungu kila siku, lijae kwa wingi moyoni mwako, angalau hata maneno mawili, hata wimbo wa Zaburi, hata tenzi za rohoni zijae tu moyoni. Ukisikia matatizo uanze kuimba. Unajua kuna magonjwa mengine yanaweza kuisha kwa kuimba tu basi. Unasikia wimbo unaimba, matatizo yanaondoka. Sijui mnanielewa wana wa Mungu? Sio kila kitu ni kuombewa. Tunamuombea mtu ambaye amefika kwenye critical point, yani amefika mahali hawezi. Hawezi. Huyo ndio tunamuombea. Lakini mtu ambaye ni mzima, alafu akili anayo, bado anataka msaada, hamna, huyu bado, huyu atatusumbua, huyu atafika njiani, akishapata atakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako unaweza ukawa dhaifu, ukaona pasipo kujua unahamasisha uelekevu wako kutoka kwa Mungu. Yaani kama wewe unaweka tegemeo kwa mtu, alafu moyo wako unaanza kupata udhaifu kwa sababu pengine simu imezimika. Kwa mfano unapiga simu yangu, mimi wasiweki sauti, sijui leo imekuwaje hiyo simu, siwekaki sauti. Sasa umepiga simu yangu mimi haisikiki, iko silent, na sijapokea na sijakuombea. Moyo wako utaanza kuwa dhaifu. Maana yake umeweka uelekevu kwangu baada ya kuweka uelekevu kwa nani? Kwa nani? Kwa Mungu. Unapohamisha uelekevu wako kwa Mungu ukaupeleka kwa mtu na ukaweka moyo wako kwa mtumishi, yaani shetani atakupiga. Kila akileta jaribu anakuja anasema ngoja nisigine kabisa huyu nimmalize. Na anajua wakati ule Ezekiel amesafiri au simu yake imezima, Mwemezi simu yake imezima, ukimpigia Mama Rusi ya simu haipatikani, unampigia mwingine simu haipatikani, unazimia. Anasema hivi, mtu azimiapo wakati wa mateso au wakati wa taabu, nguvu zake ni chache. Tunataka nguvu zetu ziwe nyingi kwenye kuelekeza kwa Mungu badala ya kuelekeza kwetu au kwa watu. Dunia, nataka nitoe mfano.
Kipindi kile cha siasa za baridi, za vita baridi, magharibi na mashariki, Tanzania tulikuwa tumeelekeza mashariki kwa Wachina, kwa Warusi. Kenya wenzetu, Rwanda, Burundi, magharibi. Dunia ya sasa hivi hakuna mahali unapoweza kwenda ukaomba msaada, maana na wao wanahitaji msaada. Wewe unaona shida huku Afrika, hata wazungu wana shida pia. Wazungu zamani walikuwa wanatuomba mpaka makanisa ili tu watusaidie. Sasa hivi na wao wanaomba tuwasaidie. Maanake wanauza majengo. Unakuta jengo kama hili limefanywa kama ukumbi wa klabu, baa, lilikuwa kanisa. Walishamwacha Mungu siku nyingi na yeye akawaacha. Walielekeza mioyo yao kwenye mali, utajiri walionao, wakamwacha Mungu. Mungu alipoondoka wakabaki na majengo. Mwisho wasema sasa nini haya? Tuuze. Na pengine na sisi tunalijenga hili, baadaye Mungu akiondoka unakuta watu wanacheza disco humo. Si watu wameondoa mioyo yao kwa Mungu. Tumetumia gharama kubwa ili Mungu aabudiwe humu, baadaye unakuta watu wanacheza dansi humu. Night club. Itakuwa kituko eti. Hii itakuwa hatari sana. Mtachomwaje moto? Hali hii imekuwa mtego mkubwa kwa watu wa Mungu, kwa kuhamisha macho yao kwa Mungu na kuyaondoa macho yao kwa Kristo. Na wengine wamefikia mahali pa kuona mtu mwingine anahusika na matatizo yao. Na wakati mwingine tunaweza tukasema ni wachawi. Kwa mfano hapa mimi nilikuwa naumwa mafua Jumapili, nasikia baridi. Na wengine walikuwa wanaumwa pia. Sasa tuseme kuna mtu aliyeturoga dunia nzima akaturushia mishale. Huu mwili si unajua una mabadiliko. Mimi nimejifunza kadiri unavyokuwa, ukiona unaugua homa maana yake unakuwa. Hata mtoto, nenda kafanye experiment sasa. Wangapi wana watoto wadogo? Chukua yule mtoto mpime sasa hivi, kampime, weka alama pale kwenye kichwa, pap, kwenye ukuta. Akiugua mrudishe pale kwenye alama ya futi yako uliyokuwa umempima urefu wake. Utakuta kavuka hata ka sentimita ngapi? Kukua. Babeshi, ngoja nikwambie, mabadiliko ya mwili ndio yanayosababisha maradhi au magonjwa. Kwa sababu mwili unatoka kwenye hatua moja kuingia hatua. Ndio maana unaumwa mafua, homa, kikohozi, unakuwa. Unafanyaje? Unakuwa. Na wakati mwingine unaweza ukaomba kwamba ligonjwa hili, kuna magonjwa mengine ambayo sio ya kuombea. Mengine yanaisha yenyewe kama mafua. Ukiniombea mimi nipone mafua nitakushangaa. Kwa sababu hakuna mtu ambaye hajawahi kuugua wala kikohozi. Hata uombeje akiishi, kwa sababu sio pepo. Ngoja nikwambie. Ubongo huu ubongo, si unaona kila mtu ana ubongo. Ubongo ndio unaosababisha mtu aanze kuugua nini? Kwa sababu hewa tunayovuta, sawa, inakuwa na bakteria, inakuwa na takataka. Ubongo na wao unapoendelea kufanya kazi, kuchakata, kuwaza, kuna vitu vinatoka vinaingia huku. Sasa ule mchanganyiko wa vitu vinavyotoka huku kwenye ubongo kuingia huku, lazima utakuta mtu unakohoa, mafua yanatokea. Tunasema ni hali ya hewa. Lakini kwenye mwili kuna kuwepo na mabadiliko. Mwili wenyewe unakuwa na mabadiliko. Ndio maana unakuta wakina mama zikifika siku zao wanaenda huko, wanaita mwezini.
Ehe, kwa nini sasa inafika siku ya mwezini? Ni mabadiliko. Mmenielewa wana wa Mungu? Kwa hivyo uzoefu wa imani unasababisha mtu kupokea mambo makubwa kwa kiwango cha juu zaidi. Tusiweke macho yetu kwa mtu. Tusielekeze macho yetu kwa mwemezi. Elekeza macho yako kwa Kristo. Kwa nani? Ndio, awepo mtu kama tulivyoombea watu jana. Lakini usielekeze moyo wako, macho yako kwa mtu. Sikiliza. Tunaona watu wengine wanaweza wakasema matatizo yangu ni fulani. Si uliona alivyokuwa ananiangalia vibaya? Watu hawanipendi mimi. Jumapili uliona watu walivyoniangalia vibaya. Hakuna aliyekuangalia vibaya, ni mashaka yako. Hakuna. Na hakuna mchawi humu. Wanaweza wakawemo wenye mawazo ya kichawi, lakini sio yaliyosababisha wewe upate matatizo au mimi nipate matatizo. La hasha. Bwana Yesu asifiwe. Dada zake na Lazaro alipofariki walimwambia Yesu hivi, Bwana, kama ungalikuwepo ndugu yetu asingalikufa. Kwa nini walimlaumu Yesu? Maana yake wao walijua aliyesababisha afe ni Yesu kutokuja. Maana yake alipelekewa taarifa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, akafa, wakamzika. Na Yesu hakwenda siku ya kwanza alipozikwa, mpaka siku ya nne yuko kaburini. Wanamwambia, wewe Yesu, tulikutumia taarifa. Kwa mfano mimi wengi wananipigia simu, baba niko reba, tamka neno. Na wakati mwingine ninachelewa labda kupokea simu, nakuja kupiga simu baada ya masaa, uchungu ulipoa. Haya, nasema haya, jiandae, nenda kajifungue. Jiandae kwenda kufungua. Mimi nifikiri utasema mimba sasa geuka, mtoto zaliwa. Namwambia jiandae, kafanyeje? Si njia aliyoingilia mtoto si lazima imefika wakati itoke. Sasa unaamini nini kwamba wakati umefika au hujafika? Basi nenda reba, anza kusukuma. Push. Sasa mimi ndio nikwambie push eh? Aya, sikiliza eh? Fanya nini? Ukishaenda reba, maana yake mtoto aliingilia hapo, atokee wapi? Ehe, unamwambia nesi, mimi nasikia sasa nasukuma. Unasukuma. Sio wasukuma, anasukuma mtoto afanyeje? Azaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Matatizo yetu tusiwatwike watu. Ni kweli eh? Ukipata tatizo usije ukalaumu mtu, hata mchawi usimlaumu ukampa sifa za bure. Hata shetani usimpe sifa za bure. Hamtaki kusikia sasa. Nawaambia hivi, ukipata tatizo usimpe shetani sifa wala cheo. Mungu anaruhusu mwenyewe ili ukue, ukomae, ili ukipona useme ni Mungu alifanya. Tukikuombea, watumishi wakikuombea, usimame useme ni Mungu alifanya. Ngoja nirudi kwenye uwekezaji, baadaye nitakuleta kwenye maana halisi ya somo langu. Mungu ndiye mwekezaji namba moja. Sema Mungu ndiye mwekezaji namba moja. Mwekezaji wa kwanza mkubwa duniani. Yeye amewekeza vitu vingi. Nilikuwa naangalia Mwili wa kwangu huu ulivyo, kuanzia kwenye kichwa kuna nywele, kuna nini? Kuna fuvu, ndani yake kuna ubongo. Ubongo na mishipa mingi inayosafirisha damu kwenye ubongo wa nyuma na ubongo wa hapa. Ukitoka hapo kuna mishipa inayoingia mpaka kwenye koromeo, kutoka kwenye ubongo kuingia kwenye macho, kwenye pua, kwenye kinywa. Kutoka kwenye ubongo hapa kuna mishipa inasafiri kote humu mpaka kwenye nyayo za miguu, kutoka ubongoni mpaka kwenye nyayo. Viungo vilivyomo humu ni vya ajabu, vya kushangaza, na hakuna kiungo kinachotoka kwenye nafasi yake, vyote vinakaa hapo. Hata kama unaruka unashuka chini, wanashangaa, wanasema mtu utumbo umejikunja. Wewe unakuwa sio utumbo, unakuwa ni wanyani huo, sio wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie Mungu ni mwekezaji. Kwanza wewe jinsi ulivyo, ulivyozaliwa, ulivyoumbwa tumboni mwa mama yako, jiulize tu mifupa ilitoka wapi? Wakati mama anasukuma ulikuwa plastiki. Ukitoka nje tu dakika hiyo hiyo imeshageuka kuwa mifupa. Uumbaji wa Mungu ni wa nini? Tunaposema tutazame uzuri wa Mungu, ni lazima tuone jinsi Mungu alivyotuumba vizuri, akawekeza vitu vizuri, akaweka damu ya kutosha. Unajua mtoto anazaliwa na damu yake ya kutosha. Maana yake hakuna damu ya mtu mzima nyingi na damu ya mtoto nyingi. Damu ni ile ile, kiwango ni kile kile. Kwa hiyo uwekezaji wa Mungu ni wa kushangaza. Ni wa nini? Kushangaza. Huyu Mungu kwenye ubongo humo akaweka akili. Hizi akili kila mtu amepewa kama nguvu ya kumsaidia kutatua matatizo yake ya kawaida hapa duniani. Ndani ya moyo akaweka karama. Ndani ya moyo akaweka vipawa ili vimsaidie huyu mtu kuweza kujenerate maisha yake, kuendesha maisha yake. Mungu akitarajia kuona karama zile, vipawa vile vinaendelea kuongezeka kiroho na zinatumika sawasawa kama alivyokusudia, sawasawa na mapenzi yake. Kama mimi Mungu akinipa vitu alafu nikashindwa kuvitoa kuwapa ninyi, mkaweza kujua jinsi Mungu alivyo mwema kwenu, alafu mkawa ni watu wa shida, mnanuunika, mnaishi maisha ya uchache, ukiwa, alafu nawaambia tufunge na kuomba ndio matatizo yaishi. Kumbe kuna njia rahisi ya kujua ili tatizo liishe, sio lazima ufunge na kuomba. Ni kujitambua tu na kuelewa Mungu amewekeza nini ndani yako na wewe nini ulichokiwekeza ili upate mambo makubwa. Haleluya. Tunamwona Yesu anatoa mfano kwenye kitabu cha Mathayo sura 25 mstari wa 14 mpaka 29. Yesu anasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri aliyewaita watumwa wake akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, na kila mtu kadiri ya uwezo wake, ili akasafiri.
Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo akachuma faida talanta nyingi nyingine 5. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utasoma mwenyewe. Mungu anatoa mifano jinsi ya uwekezaji. Anaweka mali zake kwa watumwa wake. Kila mtu amepewa talanta. Umepewa nini? Tofauti tofauti, kwa kadiri ya uwezo wako wa kuzalisha. Nimezungumzia ubongo. Kila mtu ana ubongo hapa. Kama kuna mtu ambaye hana ubongo aniambie sina mimi ubongo, tuombe uingie hapa. Kila mtu ana ubongo, si ndio? Shika hapa. Una nini? Na huo ubongo unakusaidiaje wewe? Kwanza umeamua kuja kanisa, si ni kweli? Kuja kwenye nyumba hapa au hema ili ujifunze. Ni nini? Ubongo, kwamba sasa leo saa 8:30 tutakutana hapa kwa ajili ya fanya nini? Semina ya maombi na maombezi. Mwimbaji akili inajua kabisa ni wahi kabla ya saa 8 ili nije kuimba praise hapa. Ndio ulikuwa unafanyaje? Ubongo nakwambia hii ni bajaji, hii bodaboda, hii ni gari. Nini? Ubongo. Kwa hivyo kila mtu anaweza kufanya maamuzi kulingana na jinsi anavyotumia uwezo wake aliopewa. Wengine hapa hawalioni kama kanisa. Mnafahamu hivyo? Mnafahamu kwamba wengine hawalioni kama kanisa? Unajua mtu mwingine aliwahi kuuliza hili ni godown kabisa, walisema wanajenga pale wanakojenga godown na wanapita hapo. Ukiwaambia hapo ni kanisani wanakataa. Mzee yule pale aliyekuwa anagombea hako ka kipande hapo akasema hapo sio kanisani, hilo lilikuwa shimo. Sasa hivi sisi tunapaita wapi? Ambako tunaabudia, si ni kweli? Lakini wengine wanajua hapa palikuwa shimo la kutoa moram, na bado akili zao zina moram kichwani. Ni ubongo. Sasa Mungu amewekeza vitu ndani ya huyo mtu ili atumie uwezo huo alio nao kuzalisha vitu, kwa sababu Mungu ameweka uwezo wa kufanya uchaguzi au maamuzi ya kumsaidia kutoka kwenye tatizo alilo nalo. Ukiumwa, cha kwanza unaanza kufikiria nikapime, amwazi nipime na malaria lingi ngapi? Ukishapima unaambiwa kunywa mseto au mara fini sijui mara Cotex sijui nani, mimi sijui hata majina. Haleluya. Ukisikia tumbo linanyonga unasema ngoja nikatafute dawa ya minyoo. Haleluya. Kwa nini uwaze juu ya tatizo lako? Unataka kupata msaada au kutoka kwenye tatizo, ni lazima ufikiri kulingana na uwezo wako ulionao. Ndugu zako wakiona hutaki kwenda hospitali wanakubeba, wanakupeleka hata kama hutaki ili usije ukawafia humo ndani. Wewe umeshindwa kutumia akili kwa sababu umefika mahali umekoma, watakupeleka. Amen. Tumepewa talanta tofauti tofauti kwa kadiri ya uwezo wa kuzalisha. Sisi pia ni wawekezaji. Kama Mungu alivyo mwekezaji akawekeza kwetu, na Mungu ametupa sisi tuwe wawekezaji. Nimewaambia hivi, hii ni biashara. Hii ni nini?
Au kama hamjajua ni biashara. Yaani ukitaka kufanya kazi na Mungu maana yake unafanya biashara. Na ndio maana Yesu anatoa mfano wa mwenye mali aliyetaka kusafiri akaacha mali zake kwa watumwa wake ili wazalishe. Kila mtu hapa amepewa uwezo wa kuzalisha. Amen. Mungu huyo huyo ametupa nafasi ya kuwekeza katika ufalme wake sawasawa na karama alizoziweka kwetu. Mimi nikijua nina karama ya kuponya, sawa sawa, sihangaiki kukuonyesha au kuthibitisha kwamba mimi nina karama ya kuponya. Mimi nikikwambia umepona, wala huna sababu ya kusema mbona hujaniombea. Siko huko. Si? Nakwambia fanya hivi, pokea. Pokea nini? Kwa sababu Mungu amenipa karama ya kuponya. Kwa nikifanya mkono hivi, nikiweka mkono, nikifanyaje, nikisema, we amini, ondoka, umepona. Si unanielewa? Kwa hivyo Mungu ameweka uwezo tofauti tofauti. Humu kanisani mimi ninaweza nikajua huyu ana karama fulani. Si kila mtu anaweza akaombea kila mgonjwa akapona, si kila mtu. Tunaomba kama ushahidi, lakini kuna mtu ana karama ya nini? Hey. Na hii karama ya kuponya sio kitu ambacho mtu anakimiliki, amepewa. Atakitumia kwa sababu kiko ndani na kitamsukuma aombee watu wapone. Basi. Si mnanielewa? Mnanielewa? Wewe ni mwekezaji katika ufalme wa Mungu. Maana kuna karama iliyoko ndani yako. Na ziko karama za aina nyingi. Sio karama ya kuponya tu, ziko karama nyingi. Kuna watu ambao wanapenda kukirimu, sijawahi kuona. Yaani asipokupa wewe pesa, asipokununulia wewe nguo, asipokupa wewe kitu, yani ajisikii. Kwa sababu ni kitu kiko ndani kinafurukuta. Lazima hicho kitu kizae. Manake lazima kizalishe kile kilichoko ndani yako ili kifanye kazi. Mungu hawezi kukupa karama alafu ikakaa tu imetulia. Lazima ifurukute. Amen. Wangapi wanapenda sana kuombea wagonjwa hapa? Yaani ukisikia kwamba kuna mgonjwa uko tayari kwenda kuombea, wangapi? Unaona? Wachache. Wachache. Lakini wengine hata mgonjwa anataka amuite Ezekiel. Kwa sababu yeye ndani hana. Yeye anajua Ezekiel ndiye anayeponya. Kumbe unaweza ukajaribu ukaichochea hiyo karama ulionayo, ukaombea mgonjwa akapona. Akishapona unajisikiaje? Sasa chochea karama iliyoko ndani yako. Mungu hawezi kukutumia kama wewe hutaki kutumika. Na wala hiyo karama haiwezi kudhihirika kama wewe hutaki kuitumia. Ndio maana Yesu anatoa mfano, huyu kapewa 5, huyu 2, huyu 1. Mwenye 5 alizalisha zaidi, mwenye 2 alizalisha zaidi. Yule mwenye 1 akaenda akafukua, akazika. Anasema likija kunidai nitalipa hii moja. Na wewe usiwe kama huyu aliyekwenda kuzika akabaki na hiyo moja. Mnanielewa wana wa Mungu? Hapa tuko darasani, nataka niwafundishe ni nini ulichokiwekeza wewe kizae au kisababishe mwisho wako mwema kwenye maisha yako. Kila mtu hapa awe mwekezaji. Hata kama wewe unakuja leo kuombewa ni mgonjwa, au kama yule aliyeokoka Jumatano, yaani sasa aanze kwenda kuwekeza. Amen.
Maneno mabaya yaliyokusudiwa juu yako, misiba iliyokuwa imetarajiwa imepangwa, Bwana aipeperushe. Kama alikuwa ni watoto wako wafe, hawafi. Mume wako afi, mke wako afi. Mwana wa Mungu aliyeko humu asife, na mabaya yote yaliyokusudiwa yapeperushwe. Tutayapeperusha yote, na Bwana atume kisulisuli kwa wale ambao walituma. Upepo wa kisulisuli uwakumbe huko waliko, dhoruba ziwapate baada ya kutupata sisi, maana nyumba zetu zimejengwa juu ya mwamba. Tunaamini katika yeye atutiaye nguvu, na tunashinda zaidi ya kushinda, maana alishinda pale msalabani akasema imekwisha, na kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Maana tumewekeza kwa Yesu. Yesu yuko tayari kutusaidia. Yesu yuko tayari kutuponya. Yesu yuko tayari kutuangalia na kuangalia wale watesi. Bwana ainuke, maadui zake watawanyike. Bwana ainuke, maadui zake watawanyike. Bwana ainuke, magonjwa yako yapeperuke kwa jina la Yesu Kristo. Kama ncha inavyoyeyuka mbele za moto, vivyo hivyo majaribu yako, vivyo hivyo magonjwa yako, vivyo hivyo msiba wako, Bwana akakumbuka kufute machozi, vianze kuyeyuka, vianze kupeperuka kama makapi yanavyopeperushwa na upepo. Na leo pepo aanze kupeperusha magonjwa, upeperushe mateso, upeperushe msiba wako, na misiba iliyokuwa imeandaliwa jioni ya leo ianze kupeperuka. Haya, tunapeperusha. Peperusha magonjwa yako, peperusha msiba wako, peperusha. Hata kama kifo kilikuwa kimepangwa jioni, hautakufa, hautakufa mwaka kesho, mpaka umri wako mtimilifu. Kwa jina la Yesu tunapeperusha watesi, tunapeperusha maadui, tunapeperusha majini, tunapeperusha magonjwa, makata iliyokuwa imetumwa, masubiani yaliyokuwa yamerushwa, kwa jina la Yesu tunapeperusha. Kama mashariki na magharibi ilivyo mbali, ndivyo Bwana alivyoweka uovu wetu mbali nasi. Kwa jina la Yesu, magonjwa na misiba hayatasikika, huzuni na kuugua uanze kukimbia kwa jina la Yesu Kristo. Maana tumewekeza kwa Bwana, tumewekeza kwa Kristo. Maana kwa Kristo tunatiwa nguvu, maana kwa Kristo tunashinda, maana kwa Kristo tunaponywa, maana kwa Kristo tunatajirishwa, maana kwa Kristo tunashinda kila vita itakayoinuka, kila msiba utakaoinuka, tunapeperusha. Peperuka, peperusha, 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 tunapeperusha kila baya, kila baya, kila baya, kila baya. Mazito yawe mepesi, mazito yawe mepesi, mazito yawe mepesi, mazito yawe mepesi, magumu yarahisishwe kwa jina la Yesu Kristo. Mahali njia imeziba, mahali njia iliyoziba, Bwana afanye njia mahali pasipokuwa na njia. Na leo mahali walikoweka miba, mahali walikoweka vizingiti, mahali walikoweka shimo, mahali kokote walikoparuza, Bwana asawazishe. Kusanya miba yote, choma moto kwa jina la Yesu. Miba mbinguni, miba kusanya, tia moto kwa jina la Yesu. Tunaamini, tunaamini kama Daudi alivyosimama akampiga Goliati, alikuwa na uzoefu wa simba na dubu. Shangilia Bwana Yesu. Haya.